Wengi mnatamani kusikia kwamba jengo hili litachukua kiasi gani kwa hali ya pesa. Kwa mfano litachukua milioni ngapi mpaka kukamilika? Sawa, litachukua mbao ngapi, simenti mifuko mingapi, nondo ngapi, lakini pia kuna kokoto, yani material yote kwa ujumla ya ujenzi kwenye ramani ambazo mimi naendelea kuziweka. Lakini ukweli ni kwamba ni ngumu kuestimate gharama ya ujenzi kama hujui jengo linajengwa wapi. Lakini pia baadhi ya material huwa yanategemeana na mazingira. Sasa hii ni jengo ambalo nimekuletea hapa. Jengo lina jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master bedroom, vyumba viwili vikiwa ni self bedroom, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store, na ikiwa na veranda mbili. Kwa mfano kuna veranda upande wa jikoni na veranda upande wa mbele wa jengo letu hili hapa. Jengo likiwa na upana wa mita 13.6 na urefu wa mita 14.6. Kwa hiyo unaweza kuona ni jengo ambalo ni la kisasa na zuri kabisa kwenye kiwanja chenye urefu na upana wa mita 20 kwa 20. Lina fit na linakaa vizuri sana bila shida, bila tabu ya aina yote pale. Jengo liko na muonekano mzuri na ni superb kabisa la kisasa, lakini limejitenga na limejitenga na kutenganishwa kwa kifupi sana, kwa sababu ukiangalia chumba cha master kilipo kimekaa eneo ambalo lina utulivu zaidi na hakutakuwa na mpishano wa watu kwenye eneo hilo, kwa sababu watu watakao kuwa wanaishi kwenye vyumba ambavyo ni self nao pia wana eneo lao la kwenda kujidai huko. Kwa hiyo wataenda na watakata kona kuelekea eneo lao, na yule wa master ataelekea kwenye chumba chake cha master huko. Lakini pia tumeweza kuongeza choo cha public kwa wale ambao ni watu ambao hawaruhusiwi kuingia vyumbani, wale ambao wanakuja kutembelea, wale visitors. Kwa hiyo nao pia wana choo chao, isije kawa visitors amekula ameshiba aanze kuhangaika na mambo mengine. Sasa hii inaweza kumrahisishia huyo visitors, kwa hiyo anaweza kaja hapa na akaweza kukidhi haja zake huko. Pia dining, jiko, store ni vitu ambavyo vimeweza kuzingatiwa vikiwa na space ya kawaida isiyo kubwa sana na isiyo ndogo sana, kwa sababu vyumba au chumba kulingana na matumizi huwa kinakuwa kikubwa kulingana na matumizi ya jengo, lakini pia kulingana na ukubwa wa jengo zima kwa jumla. Huwezi kuweka dining au dining ikawa kadogo kama kachoo, hafu ikiwa sebule ni kubwa sana, yapo lazima utakuwa umechanganya vitu. Kwa hiyo lazima hivi vyote viwe na uwiano. Kwenye upande wa tofali za blocks hapa zinaweza tofali 3500 peke yake, lakini pia jumla ya bati 90 za futi 10 nazo pia zinaingia kwenye jengo hili hapa. Ukija kwenye upande wa mbao, mbao huwa zina depends na mazingira. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia sana pale ambapo unataka kujua idadi ya mbao. Kwanza, mazingira ya eneo ambalo unaenda kujenga. Je, eneo hilo kuna idadi, kuna magonjwa ambayo huwa yanaathiri mbao kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mazingira ni tofauti. Kuna mazingira mengine mbao huwa zinaathiriwa sana na magonjwa ya unakuta kuna mchwa na nini na vitu vingine vingi ambavyo vinaathiri mbao. Kama ipo basi ujue utaitumia idadi kubwa ya mbao kuliko kawaida, na ndio maana huwa siwezi kumtajia mtu kwamba jengo litachukua kiasi gani cha mbao. Pili ni aina ya eneo ambalo unaenda kujenga. Kuna majanga ya asili ambayo huwa yanatokea kwenye maeneo. Kwa mfano, kuna vimbunga, kuna matetemeko ya ardhi, na pia viwango huwa vinatofautiana kulingana na eneo na eneo. Kwa hiyo hilo pia nayo unatakiwa kulijua, kwa sababu kama unajua kabisa hapa kwangu vimbunga vinapita kwa maana ya uelekeo wa upepo, kwa nini utumie mbao chache? Lazima utumie mbao nyingi ufanye jengo lako liwe imara zaidi, kwa sababu isije ikatoka kimbunga basi kikaweza kikaondoka na bati. Lakini pia kuna hii hapa ya of course details nyingi zinabase sana kwenye mazingira of course. Kama nitakuwa nimesahau nyingine nitakuja nielezea hapo mwishoni. Endelea tu kuwa nami, nitakapoikumbuka basi nitakuja nikuelezea. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D, na utaendelea kuenjoy kuzitazama picha hizi katika engo zote uweze kuelewa jengo hili vizuri sana. Kuna issue ya mchanga. Sawa, mchanga nao pia unakuja kubase na mazingira pia. Kuna mazingira na hali ya hewa, kwa factors zile zile nilizozitaja hapo awali nazo pia zinatumika kwenye mchanga, lakini ninachoweza kukiongeza hapa ni aina ya udongo kwenye eneo ambalo unaenda kujenga, kwa sababu kama unajenga eneo ambalo kuna udongo wa mtifutifu, sawa, hapo utalazimika kutumia mchanga mwingi kuseti msingi wako, na mchanga utatumika kwa sababu msingi lazima uende chini zaidi, kwa sababu hata idadi ya tofali ambazo sisi tunazitoa ni tofali kwa ajili ya boma peke yake, kwa sababu boma inapoanzia mpaka inapoishia ni eneo ambalo hata ujenge shimoni lazima eneo hilo liwe na uwiano sawa. Kwa hiyo hizi huwa tu idadi ya tofali za msingi, kwa sababu msingi unategemea na kwanza unaenda kujenga wapi, udongo wako ni kiasi gani, msingi utaendaje chini, kwa sababu kama unaenda kujenga udongo ambao ni mchanga, lazima msingi uende chini zaidi.
Of course hapo lazima tofali za msingi, kama tuna tofali tutumia mawe, lazima iende ikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia hata simenti, mchanga, vyote vinaingia kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana siwezi kukutajia gharama ya ujenzi kwa sababu hizo. Unaweza ukamtajia mtu gharama ya ujenzi akatumia gharama kubwa zaidi kuliko vile ambavyo wewe ulimtajia, au ikawa ndogo zaidi kuliko vile ambavyo wewe ulimtajia. Lakini pia kuna materials utatoa wapi, utayafikisha vipi site. Mtu anakutajia gharama ujenzi kwamba itajengo itachukua kiasi kadhaa, lakini hajui hata tofali utalitoa wapi na utalifikisha vipi site. Hapo anakuwa amekudanganya. Kwa hiyo inatakiwa muepuke sana taarifa za namna hiyo. Taarifa ambayo ni muhimu zaidi wewe kuijua na kuipata ni kwamba jengo litatumia tofali ngapi za boma, lakini pia itatumia bati ngapi. Vitu vingine vyote hapo unasubiria kudanganywa tu, na utadanganywa tu kwa sababu yupo ambaye anaweza akakwambia ili aweze kupata pesa yako, lakini kwa sisi hatuamini sana katika kuwadanganya watu, kwa sababu tunaamini tutafanya kazi mara kwa mara, tutafanya kazi tena na tena, sio tu muda huu, basi hata kesho na kesho kutwa pia tunaweza tukafanya kazi. Kwa hiyo nikikudanganya nitakufanya wewe unikimbie pale ambapo utakutana na kitu cha tofauti au utakutana na kitu kizito. Kwa kifupi, watoto wa mtaani wanaitaga hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, nafikiri ramani kama hii imenyoka sana. Instagram, Facebook, mitandao yote ya kijamii tunapatikana, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Karibuni sana, asanteni.